Ule ule wa mechi za ligi kuu ukiendelea, akienda kuanza eneo la kushambulia Adam Salamba, lakini pia atasaidiwa kwa usaidizi wa Athman Makambo. Lakini kwa KMC wanapambana na wao kwa namna gani wanaweza kutoka ambapo walipo, sehemu ya manahodha wakiwa katika eneo la waamuzi ambao litangozwa na Abel William, wakati huo Mohamed Buya akiwa ametulia kwenye bench. Karibu sana katika uwanja wa Mkwakwani, ikiwa ni mechi ya ligi kuu ya NBC, Coastal Union dhidi ya KMC Football Club. Kwa bado kuna boli. Chambo amepita Mangush na kapira chini, kuna mtu jana kinalala na kutoa mpira nje. Ilipigwa pasi ya chini chini ile iliyotambalizwa vyema. Mpira ambao umechezwa kwa Rashid Chambo. Chambo Rashid bado yuko na mpira Rashid Chambo. Tengeneza nafasi Rashid Chambo anacheza ule. Taka kutoa adhabu kwa timu yake ya zamani. Rashid Chambo alipita katikati yao, mpira ambao ulielekea nje, ulipigwa. Gwalala anampunguza mtu kwenda kuingia ndani, Triple G anaingia Gwalala anaupeleka nje, ambao ameutoa nje. Alimpunguza Samson Mwaituka, lakini alipiga mpira nje Grayson Gerard Gwalala. Unapelekwa mpira pembeni kwa Aidan Rasmus. Aidan anaingiza cross nyingine ndani kwenye nafasi ya Kaheda, ile mpira unakwenda nje. Suleiman Abdallah anaiba Rashid Chambo. Rashid Chambo katanguliza mpira kwenye gia tena. Aingia Rashid Chambo kapasa chini tena kwenda kucheza kipa ile. Benchi lote likwisha nyanyuka, wakiamini tayari wamepata kitu. Zima matumaini hayo. Mlinda mlango Hatib aliweka gia moja kubwa mno Rashid Chambo akaingia kisha akapiga pasi ile, mpira ambao unamgonga kipa na kwenda nje. Haya, hizo ndo raha za Tanga, burudani za Tanga zikiendelea jukwani. Mkali Pep Guardiola mnene Juma Mgunda, sehemu ya benchi la Namungo akiwa anafuatilia mchezo ndani, lakini kwenda kucheza mlinda mlango ule mpira kwenda kupiga kichwa kile Adam Salamba, kipa anaenda kukamata mpira ukiwa umetoka wote. Tiwa Oviedo piga ule mpira, ametoka kwa nje kidogo, Athman ameiona Fabian Mutombora, Javier Athman Makambo alikwenda kuchezewa ndivyo sivyo. Kipa wa KMC alikwenda alinyaka ule mpira kutana na kiwiko kile cha James Msuva, anazungushwa Oviedo, mpira amebatiza pale pale, anauchukua kwa juu lakini anakataliwa. Kenny Ali Mwambungu ametenga pasi juu kwenda kuondoka sasa Eric Mwijage. Mwijage Eric tambaliza mpira kwenye nafasi. Jammy Simba, nafasi ya maana kweli kweli wanaipata KMC, wanakwenda kuchukua kodi yao mbele ya Mangushi. Counter attack imelipa, mpira ambao limebatiza ule second ball akakataliwa Ali Oviedo. Kenny Ali Mwambungu akaikata kwa Eric Mwijage kwenye njia, akatazama tobo, tazama tobo, mpira ambao umepita ule. Jammy Simba akamtanua miguu mlinda mlango Hatibu Mwakisiki kwenda kuandikia bao la kuongoza. Mangushi wamekimbiza mwizi, wakasahau mwingine yupo, kasahau mlango ukawa wazi. KMC wanatangulia dakika za nyongeza za kipindi cha kwanza. Dakika Zilizoongezwa zinatamatisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Wamerejea kukamilisha dakika 45 za pili. Kipindi ambao umeanzishwa na Coastal Union, wakati ambao inachezwa foul na mchezaji wa KMC Makambo, lakini anapiga Kiala Lassa! Kiala Lassa! Ni mpira ambao unavuka ukuta moja kwa moja kwenda kuitika kwenye net, lakini pia tabasamu kwa Juma Mgunda. Mashabiki wamechizika jukwani kwa kile ambacho kimetokea. Mangush wana level scoreboard mwanzoni mwa kipindi cha pili. Haya, Kiala Lassa kwa mguu wa kushoto bado kuna mpira anaingiza ule, anajaribu Athumani Makambo amebatiza, ambiwa hakuna chochote kimetokea. Haya, KMC wanakwenda tena. Jammy Simba mfungaji wao bao ile moja, Jami anamkanga mtu, bado kuna mpira anapiga tena Jami, mpira nao anakamata, unaning'inizwa ule mpira juu juu, unarejeshwa ndani kwenye nafasi na gonga mwamba. Kiala Lassa unakataliwa, unapelekwa mbali na KMC. Eric Mwijage amenyanyua cross, naondolewa ule mpira kama yu tayari kuingia na yeye. Rashid chonganisha ule mpira juu juu, imepita kwa Darwesh Saliboko. Saliboko anajaribu, Saliboko anaucheza mlinda mlango, kwamba wake moja kwenda kugusa ule mpira. Darwesh Saliboko alidashi kisha akaingia ndani, alipozungusha kipa kaenda kacheza mali ile, inakwenda nje, ni kona anaipata KMC. Mayosti na Kiala Lassa yeye ameiona, sina shaka pressure ni kubwa. Kiala Lassa uchongo huo mpira mkubwa ndani huku, agonga kichwa lakini kwenda kuondolewa. Ni full time, ni sare ya kwanza ya KMC ambao wanaipata wakiwa ugenini. Wamepambana kweli kweli Coastal Union kutafuta bao la pili. Ni full time kutoka uwanja wa Mkwakwani Tanga, Coastal Union 1 KMC Football Club 1.